Pointi ya kwanza kwenye ku wind up ni kwamba kwanza niliongea kama utani na mtania Dr. Elisha Osati kuhusu lile linyungu pale pale Muhimbili, lakini I'm serious about it.
With a few he was government.
I think it's high time wanasayansi to stick kwenye vitu ambavyo vina evidence ya kisayansi.
So we appreciate you
Sasa National Hospital ni taasisi ambayo inafuata modern medicine.
personal affairs
Kama inafuata modern medicine, modern medicine ina sifa kubwa moja, it is evidence based, inaenda na ushahidi. Kila tiba tuliosoma modern medicine, hata kama ni traditional medicine, lakini hata hiyo traditional medicine kama inatolewa na mtu ambaye amesomea medicine, ataitoa based on evidence, atakuwa na ushahidi kwamba kitu hiki kina active ingredient hii kwa dosage hii inasaidia kwenye kitu hiki. Kwa mfano steam inhalation tunafanya, tunawapa watoto, ni kitu traditional, lakini kimefanyiwa utafiti na kimekuwa proven kwamba kinasaidia kwenye kufungua pua kwa watoto. Sasa hiyo tunatoa kwa watoto na kuna dosage maalum na kuna utaratibu maalum wa kuitoa. Ni traditional medicine lakini inatumiwa na madaktari wa tiba ya kisasa. Kwa hivyo ile nyungu haina ushahidi wowote.
All right, thank you.
Kuiweka kwenye taasisi ya juu kabisa nchini ya modern medicine nadhani sio sawa, kwa sababu hawana evidence yoyote.
All right, so you have
That's nukta namba moja. Lakini nukta
at the personal level, taking care of his relatives,
yangu ya pili, vyama vya kitaaluma, kwa mfano Medical Association of Tanzania ambayo mimi nina heshima ya kuwa memba, ni lazima mfanye lobbying kwa Elisha Osati, najua ni immediate past president, kwa hiyo bado wewe ni member kwenye council ya Medical Association of Tanzania.
our personal
Kwa hivyo mshauri rais aliyeingia madarakani baada yako na baraza lenu lote, mumtafute waziri wa afya, mumtafute katibu mkuu wa afya, mumtafute chief medical officer, muwaone.
Dr. Kigwangala, kwa taarifa tu, rais wetu pia yumo humo, kwa hiyo pia anasikia.
Very, very good. Kwa hivyo nyie kama chama chetu cha profession mna jukumu la kimaadili, mna moral responsibility ya kwenda kuongea na viongozi wa Wizara ya Afya ambao ndio wameshikilia sera kwa mujibu wa taratibu za serikali, mwashawishi wafungue tafiti, jambo la kwanza, lakini pili wavunje ile nyungu pale National Hospital kwa sababu inaleta picha mbaya.
partners, one
Lakini tatu, washauri viongozi waanze kuvaa barakoa, waanze kuobserve public health preventive measures ambazo zinatambulika ikiwemo hiyo ya chanjo, ili sasa tuanze kwenda kwenye uelekeo huo sahihi.
it's a calling
Kwa hivyo mna jukumu la kitaaluma na kimaadili la kuishawishi serikali kufanya the right thing. Na sisi viongozi wa kisiasa ambao tuko bungeni tutasema, nimesema wakati mwafaka ukifika, mimi nitasema, nitawaeleza wenzangu ambao wako upande wa serikali mtazamo wangu juu ya uelekeo sahihi ambao tunapaswa kuchukua kama nchi, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka Mheshimiwa Selemani Said Jafo, rafiki yangu ambaye sasa hivi ni waziri wa Muungano na Mazingira, alivaa barakoa kwenye msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini yeye ndo alikuwa proponent wa Nyungu phase 1, akaja akatoa tena Nyungu phase 2, lakini yeye alikuwa amevaa barakoa pale kwenye mkutano. Ni dalili kwamba anaamini kwenye public health measures, lakini pili, anaona kuna hatari imeingia nchini, na kwa sababu tulikuwa naye kwenye mkutano wa mazishi ya kumwaga mzee wetu Dr. Magufuli, alikuwa amejiprotect, alikuwa amevaa barakoa, na hiyo picha ilizunguka sana kwenye public domain. Kwa hivyo nadhani ndani ya serikali kuna watu reasonable, wakishauriwa wanaweza wakafanya the right thing, kwa sababu kama yeye Mheshimiwa Jafo alikuwa ana promote matumizi ya nyungu, yeye mwenyewe alikuwa amevaa barakoa kwenye mkusanyiko ule mkubwa wa kumsindikiza baba yetu Mheshimiwa Dr. Magufuli, maana yake ana reasonable mind. Sasa watu ambao wana reasonable mind wako opt kufanya reasonable decisions na hatimaye kuchukua reasonable actions. Kwa hivyo ndio maana alichukua reasonable action. Kwa hivyo ndani ya serikali kuna watu ambao wakishawishiwa na vyama vya kitaaluma, wakishawishiwa na sisi wabunge, wanaweza wakafanya kitu sahihi. Kwa hivyo kuhusu alichokisema ndugu Limo kutokea kule Marekani, nadhani huu ni uelekeo ambao mimi ningependa kupropose kwamba tuamke tufanye the right thing, kwa sababu bila kufanya the right thing tunaipeleka nchi kusiko.
Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa na washukuru sana kwa kuwa sehemu ya mjadala huu muhimu na ambao naamini umekuja wakati mwafaka.
Asante sana Dr. Kigwangala, asante sana Dr. Lyimo, waongeaji wetu, Dr. Osati pia asante sana. Nadhani mmetoa vitu vingi sana ambavyo ni vya msingi na
Lakini pia tutaendelea kuchukua tahadhari zingine za kiafya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali, huku unapiga zoezi la kufanya kazi la kulima mahindi, kulima viazi, ili ule vizuri, ushibe, korona ashindwe kuingia kwenye mwili wako. Mtatishwa sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini simameni imara. Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea korona ambayo ni ya ajabu ajabu. Simameni imara, chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa, hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka, hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana, hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana. Taifa hili ni tajiri, Afrika tajiri, kila mmoja anaitamani. Tuwe waangalifu. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha. Ipo nchi fulani walichanjwa watoto wake wa kike wenye umri wa miaka 14, wanaambiwa ni kwa ajili ya kuzuia kansa ya kizazi. Imekuja kugundulika ile chanjo ilikuwa ni ya kuwazuia wasizae. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Afya, sio kila chanjo ni ya maana kwa taifa letu, sio kila chanjo ina faida kwetu. Ni lazima Watanzania tuwe macho, ni lazima Watanzania tuwe uangalifu. Tutafaniziwa majaribio ya ajabu ambayo yataleta madhara makubwa. Ninaomba tuendelee kusimama na kumwomba Mungu wetu, tuendelee kumtanguliza Mungu wetu huku tukichukua tahadhari za kiafya kadri tutakavyokuwa tunaambiwa na wataalamu wetu, lakini tujihadhari sana. Tumeweza kukaa zaidi ya mwaka mzima na kitu Tanzania tukiwa hatuna korona. Hata hapa hakuna aliyevaa barakoa. Mungu wetu.